Ali Kiba, mtazamaji wa Kumepambazuka ya ZCTV, wimbo unaitwa Infidele. Wanasema ni lugha ya Kifaransa, na hata pia katika verse yake ya pili pia Ali Kiba ameimba kwa Kifaransa, na wengi wamesema kwamba ni wimbo ambao unaweza ukampeleka vizuri sokoni kimataifa mara baada ya kuimba lugha hiyo ya Kifaransa, ambayo mataifa mengi pia duniani wamekuwa wakifahamu lugha hiyo ya Kifaransa. Ndio wimbo namba 1 trending YouTube kwa sasa hivi. Tumerejea tena mtazamaji na Kumepambazuka hapa, na leo tuko na wageni kama ambavyo jana tulikufahamisha kwamba leo tutakuwa tuko nao ZURA. Tukizungumzia ZURA mtazamaji, bila shaka utakuwa unafahamu tunazungumzia taasisi ya aina gani, na muda mwingine pia tumekuwa tukiona heka heka zao katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawasawa, kuhakikisha kwamba wanawajibika kwa mujibu wa majukumu yao kulingana na taasisi yao ambao wanafanya kazi. Lakini kumekuwa kuna walakini, umekuwa pia kwa namna moja ama nyingine ukiwaona ZURA mara leo unawasikia wanazungumzia umeme, kesho unawasikia ZURA kwenye mafuta, kesho unawasikia ZURA huko huku, pengine unaweza na sometimes pia umekuwa ukiona hata baadhi ya matamko yanatokea kwao, unakuwa unajiuliza kwa nini tamko hili la huku lisitoke kwa wenyewe wahusika, wanakuwa wanalitoa wao ZURA. Kwa hiyo ndo kwanza tumeanza Januari hii, tutakwenda pia leo kufahamu vizuri pia shughuli zao, lakini pia tutakwenda kufahamu changamoto zao na mafanikio. Naamini ziko changamoto wanakutanaga nazo, tunazionaga muda mwingine tunazikaushia, hususan zinapofikaga heka heka za mafuta. Tunakuwa tunawaonaga hizo suti zinakuwa zinawabana uko mitaani tunapokwendaga. Sawa jamani, habarini za asubuhi.
Asante, nzuri.
Sawa.
Karibuni kwanza.
Asante, tunashukuru.
Mko poa?
Tuko fresh.
Kwa faida ya mtazamaji tungejitambulisha kwanza pamoja na nafasi zetu, alafu tukaendelea na mazungumzo yetu.
Asante, mi naitwa Mbarak Hassan Haji, ni kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano ZURA.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Said Haji Mdungi, ni mkuu wa division ya udhibiti ufundi, mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar, ZURA.
Before ya ZURA, sababu jina sio geni.
Before ya ZURA niliwahi kufanya kazi Wizara ya Maji Tanzania Bara.
Ewa. Sababu jina kidogo uvotaja hiyo Mdungi huko mwisho ndo nikavuta kumbukumbu, kuna sehemu nishawahi kukuona ama kukusikia. Ndio maana nikaona niulize. Tuanzie hapa kwako bwana Mbaraka.
Ndio.
Tuambie kwanza shughuli zile hasa za ZURA ni zipi kwanza? Kwa kifupi kwa faida ya mtazamaji.
Kwa ufupi ZURA ni neno la Kiingereza limetokana na urefu wa maneno Zanzibar Utilities Regulatory Authority, ambayo kwa Kiswahili tunaita Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati. Kwa hiyo kwa vile tulianza sana na mafuta, watu walikuwa wanaisahau sana hii maji, lakini ni maji na nishati ndio maeneo ambayo tunadhibiti, na nishati tunamaanisha umeme, mafuta pamoja na gesi ya kupikia.
Ndio.
Kwa hiyo tuna maji, umeme, mafuta na gesi. Hizi zote, huduma zote hizi tunazidhibiti sisi. Kwa hiyo ukisikia chochote katika maeneo hayo, bado tupo katika maeneo yetu ya kujidai.
Aha.
Na ni labda tuwafahamishe pia wananchi, hii ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa sheria kabisa. Kifungu namba 3 cha sheria namba 7 mwaka 2013 ndio kinatupa sisi mamlaka ya kudhibiti haya maeneo yote. Kwa hiyo kwa ufupi hiyo ndo ZURA.
Okay, tushaifahamu ZURA kwa ufupi. Turudi kwako Bwana Mdungi huko.
Naam.
Tuambie kwa mwaka 2020 ZURA mambo ambayo mlikuwa yaliwapa tabu kweli kweli.
Bila shaka kama unavyozungumza kwenye kazi yoyote hakukosekani na changamoto, na kiuhalisia kila eneo lina changamoto zake. Kama alivyotaja Bwana Mbarak hapa, tuna maeneo mengi ambayo tunayadhibiti, lakini labda kwa haraka haraka nianze kwenye swala zima la mafuta labda ambalo wengi wamezoea. Kwenye swala la mafuta, kwa sababu ni sehemu ambayo tumeanza kuidhibiti muda mrefu, changamoto zipo lakini hazikuwa kubwa sana. Zaidi ni hawa watoa huduma kwenye vituo kuendana tuna zile yani taratibu ambazo zimewekwa na mamlaka kwa ajili ya uendeshaji wa vituo. Kwa mara nyingi tulikuwa tukikosana kwenye maeneo hayo, labda mfano masuala ya kiusalama kwenye vituo. Unaweza ukaenda kwenye kituo ukakuta labda hawana vizimia moto. Unaweza ukaenda kwenye kituo ukakuta hata mchanga ule kwa ajili ya kuzimia moto ikitokea tatizo hapana. Baadhi ya vituo unakuta viko kwenye mazingira machafu, kitu ambacho viko kinyume na utaratibu. Unaweza ukaenda baadhi ya vituo vyoo vipo, lakini wewe kama mteja huwezi kuingia kutokana na hali yake. Kwa hiyo vingine unakuta tayari yale mazingira, yani ile sakafu nayo hairidhishi. Kifupi Unakuta ni changamoto za kawaida ambazo ni zipo kila siku na tunajaribu kukabiliana nazo, na ndio maana unaona kila baada ya muda hali inazidi kuimarika. Lakini kwa upande wa maji, kama ambavyo amezungumza ndugu Mbaraka kwamba hii ni sekta ambayo ipo ndani ya serikali, kwa hiyo changamoto kubwa inakuja kwenye kushughulika na zile, yani namna ya kutatua zile changamoto zao, kwa sababu kwa mfano sekta ya mafuta, mtu labda ameshindwa kutekeleza kanuni, unaweza kumchukulia hatua na isiwe shida, labda unaweza kufunga kituo. Lakini useme maji, huwezi ukasema labda nafungia tenki fulani lisitoe huduma. Sasa zaidi itakuja kwenye swala la fine. Lakini changamoto kubwa ni kwamba ile taasisi zenyewe kwamba kukubali sasa kwamba kuna regulator, kwa sababu unakuta ZURA imekuja kabla, yani imekuja baada ya hawa ambao wanatoa huduma. Kwa ule utayari nao kidogo ilikuwa ni changamoto kwetu, na ndio maana unakuta kwenye maeneo ya mengine mamlaka imechelewa kutoa leseni, ambapo nafikiri kwa mwaka huu tutakuwa tunaanza nao vizuri, lakini changamoto ilikuwa ule utayari wao kwenye kubali. Na nyingine ni kwamba zinapotokea labda malalamiko kwa upande wa wananchi, jinsi ya kuyashughulikia, kwa sababu bado hujaenda kwenye kumdhibiti rasmi, maanake huwezi kumwajibisha. Kwa kilichokuwepo kama ni mashirikiano tu kwamba tunamwambia kwamba kuna tatizo hili hili hili, unatakiwa ulifanyie hivi hivi, lakini akishindwa kulifanyia kazi, maanake wewe una stuck kama mdhibiti. Na kwa upande wa umeme, yani zinafanana kwa sababu ni taasisi zile zile, tulikuwa tunafanya, tunaendelea na ukaguzi kwenye maeneo tofauti tofauti, yanakuja malalamiko ya wananchi, tunayapeleka kwenye taasisi husika kwa ajili ya kufanyia kazi, lakini tunarudi pale pale kwamba ikishindwa ile taasisi kufanya kazi yale malalamiko, wewe kama regulator kwa muda ule, kwa mwaka jana manake nazungumzia, inabidi unakwama hapo hapo kwenye kuchukua hatua, kidogo inakuwa changamoto kwa sababu hujaingia kwenye kumdhibiti rasmi. Na kwa upande wa gesi, hii ni private sector. Of course ilikuwa tunasema kama ni sekta ambayo ilikuwa ipo haina mwenyewe, mwanzo ilikuwa si misitu wapi wapi, lakini kutokana na sheria namba 7 mwaka 2013 nayo iko chini yetu, tunatakiwa tuidhibiti. Na kwa kweli kama mamlaka tumeshafanya juhudi ya kuyatambua makampuni yote ambayo yanaingiza gesi nchini na yanayosambaza gesi kwa wananchi, na tupo katika utaratibu wa mwisho kwa ajili ya kuwapa leseni ili tuweze kuwadhibiti rasmi. Kwa hiyo katika swala la changamoto, kikubwa inakuwa ni masuala ya usalama ya jinsi ya kuendesha ile biashara yenyewe ya gesi kwa upande wale wanaosambaza na wauzaji wa rejareja.
Ndio. Mafanikio.
Mafanikio ni mengi. Kwa mfano, kwa haraka haraka kwenye swala la mafuta tulitambulisha utaratibu wa kuweka alama kwenye mafuta, na kwa kweli unatusaidia sana, na ndio maana kwa sasa husikii mara kwa mara changamoto, sijui gari yangu imepata hitilafu hii au Vespa yangu au chombo changu chochote kimepata hitilafu. Tunaweka alama kwenye mafuta na tunafanya ukaguzi mara kwa mara na wa kushtukiza kuhakikisha kwamba mafuta yote yanayouzwa kwenye vituo hayana shida. Na pia katika sekta hizi nyingine kama alivyozungumza mwenzangu, tayari tumeandaa kanuni mbalimbali. Kwa mfano kwenye suala la umeme tumeshaandaa kanuni zote, kanuni ya uzalishaji umeme, kanuni ya usambazaji pamoja na kanuni ya kuwaongea wananchi umeme, na ndio maana hivi karibuni tulitoa pia tamko kuhusu swala la gharama za kuunga umeme. Kwa hiyo ni hatua za mwisho tu zilizobaki ili kuweza kuwapa leseni taasisi ambayo shirika la umeme Zanzibar ambalo linatoa hii huduma. Lakini halikadhalika pia kwa upande wa maji tuko katika hatua hiyo nzuri pia. Tuko katika hatua nzuri, wataalamu wetu wanakusanya zile taarifa za muhimu ili tuweze kuijua hii mamlaka inayotoa hii huduma, uwezo wake, changamoto zake, lakini pia tujue gharama zake za kuendesha shughuli zake. Kwa hiyo mpaka tulipofikia kwa kweli ni mafanikio makubwa. Na kwa upande wa gesi pia mwenzangu ametaja kidogo hapa, tumepiga hatua nzuri, tumeshawajua waingizaji, wasambazaji na tayari tumeshaanza kuwapa elimu, tunafanya pia vipindi mbalimbali, na kwa hiyo ni mafanikio makubwa katika maeneo karibu yote, tunahisi tunaelekea vizuri.
Kwa hiyo ni kwa 2020. Haya, tuje sasa kwenye 2021 hii ambayo ndio kwanza tumeanza. Mbali na haya ambayo tumeyazungumza, tupe kiurefu kidogo mikakati ambayo mko nayo sasa ZURA, ambayo mtaanza nayo na ambayo mtaipa kipaumbele, kwa sababu mmetaja maeneo ambayo tumetaja umeme, tumetaja maji, tumetaja gesi, Wapi ambako sasa ZURA kipindi hiki cha mwanzo tutaipa kipaumbele zaidi?
Inaelekea. Ndio. Asante ndugu mtangazaji. Labda kwa kuanzia nianze tena kwenye sekta mafuta. Nafikiri karibuni uliona tuliitisha kikao cha wadau wa mafuta kwenye ofisi yetu zilikuwepo Maisara pale, na tukawaelezea changamoto ambazo zilikuwepo mwaka jana na tukawapa mwelekeo wetu kwa mwaka huu. Na pia katika taarifa ile unaona kuna baadhi ya vituo tulivifungia kutokana na kutokidhi matakwa ya kanuni na sheria ya mamlaka kwa mwaka jana, ambapo vituo kama 7 tulivifungia. Hiyo ni mwanzo manake wa mwaka huu, nazungumzia kwamba ndo mkakati ambao umeanza hapo. Ndani ya mwaka huu tulianza kuvifunga, na baadhi yao utakuta vimeanza kufunguliwa, lakini baada ya wao tayari kujicommit yani mamlaka kwa kuleta yani mpango kazi wao kwamba watafanya marekebisho kwa utaratibu gani ndani ya muda gani. Ndipo mamlaka ikaangalia ikaona kweli zile sababu walizozitoa zina mwelekeo, kwa tutaendelea kuwafuatilia kwa karibu kuona kwamba wanatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia kanuni na sheria zilizowekwa na mamlaka pamoja na taasisi nyingine ambazo zinasimamia kwenye vile vituo. Lakini zaidi kwenye sekta ya mafuta tutaendelea na ukaguzi kama ambavyo mnajua tunafanya mara kwa mara, nyingine ni planned, nyingine za kushtukiza, ili tu kuhakikisha kwamba vile vituo vinaendeshwa kwa utaratibu, lakini na mwananchi pia anapata huduma bora na pia ni salama, kwa sababu sometimes unaweza ukakuta kituo kinakuhudumia vizuri tu, lakini pengine quality ya mafuta yani sio nzuri. Kwa hiyo maana yake kwa usalama wa gari yako pale unakuwa hapana usalama, lakini vile vile ule usalama wa kituo pia uko ndani ya jukumu letu. Kwa hiyo kama mamlaka kwenye sekta mafuta, kama ambavyo umeona ndani ya mwisho wa mwaka huu hatukuwa hata na upungufu wa mafuta kama ambavyo imetokea mara nyingine. Kwa hiyo maanake ni mwanzoni, ni strategy za kuanzia mwaka mpya. Mara nyingi miaka iliyopita tulikuwa tunaingia kwenye shortage ya mafuta. Kwa hiyo tumeanzia hapo kwamba tutajidhatiti kuhakikisha kwamba ukosefu wa mafuta hautatokea tena ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar, lakini vile vile vituo vitakuwa vinatoa huduma bora na ambazo ni endelevu bila usumbufu wote kwa watumiaji wa huduma husika. Tukija kwenye upande wa umeme, kama ambavyo tulizungumza mwanzo kwamba hapo nyuma tulikuwa na changamoto ya kwamba kwenye kuchukua maamuzi baada ya kupata malalamiko labda kutoka kwa wananchi, lakini kwa sasa kama mamlaka tumejipanga kwamba tutaendelea kufanya ukaguzi kama ambavyo tulikuwa tunafanya katika maeneo mbalimbali, kwa maana kwenye vituo vya kupozea umeme, kwenye transformer ambazo zinasambaza umeme kwa majumba yetu, kwa sababu kulikuwa na changamoto ya umeme mdogo maeneo mengi. Hilo tumelifikisha ZECO na tunashukuru Mungu ameanza kuchukua hatua, baadhi ya maeneo ameshaanza kubadilisha zile transformer. Kwa hiyo tutaendelea, lakini kitu kizuri zaidi ndani ya mwezi huu tayari tutatoa leseni kwa shirika la umeme Zanzibar ZECO. Kwa kutokana na leseni hiyo, manake sasa tutakuwa na mamlaka ya kuwapa maelekezo ya aina yoyote ambayo yapo ndani ya taratibu ambazo ziliwekwa, na wao watapaswa kuyatekeleza, na wasipotekeleza, manake kama mamlaka tuna taratibu tumewekewa za kufanya ili kuhakikisha wanawajibika na wao kwa upande wao. Na kwa upande wa maji ni kama tulivyo kwenye upande wa umeme, ila changamoto kubwa maji kidogo, changamoto ni nyingi ukilinganisha na umeme. Ukiangalia kuna maeneo mengi ambayo zao wenyewe kwanza hawajafika, lakini kuna maeneo ambayo zao hapo lakini huduma ya maji haipo. Sasa katika utaratibu huo, maanake kwenye ule swala zima la udhibiti pia nako kunakuwa na challenge, lakini kwa kutokana na kutokuwa na vigezo vingi vya kuweza kudhibitiwa kwa mamlaka ya maji ZAWA, mamlaka imeamua itawapa leseni ya muda ili waweze kujipanga katika yale mapungufu waliokuwa nayo. Wakisha kukaa sawa, basi tutatoa leseni ile ya kawaida ambayo itakuwa sasa anaendelea na utaratibu wa kutoa huduma chini ya usimamizi wa mamlaka. Lakini kama tulivyosema kwa upande wa ZECO kwamba na ZAWA nao tukiwapa leseni, maana yake tutakuwa swala lolote linalokuja kutoka kwa wananchi, kama kuna malalamiko, kama sisi kwenye ukaguzi wetu tumegundua baadhi ya mambo hayako sawa, tutakapowapa maelekezo, maana yake watapaswa kutekeleza, na wakishindwa kutekelezwa kwa sababu ya ile nguvu tuliopewa kutokana na sheria iliyokuwepo, basi maana yake tutakuwa na utaratibu wa kuwajibisha. Kwa upande wa gesi ya kutumia majumbani mwetu, kama nilivyozungumza mwanzo, Kwamba mamlaka imekamilisha taratibu zote za ukaguzi na tayari tumeshawatambua ambao wanaingiza gesi na wanasambaza kwa jumla gesi, na tayari tumeshawataka walete vielelezo muhimu kwa ajili ya kuwapatia leseni, na tunatarajia nao ndani ya mwezi huu wa Januari leseni zao zitatoka. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba kwa ndani ya kipindi cha miaka 5 ambapo mamlaka imeanzishwa, tulijishughulisha zaidi na swala la udhibiti wa mafuta, lakini kwa mwaka huu wa 2021 malengo yetu ni kwamba kuanzia Januari hii takriban kila sekta inayopaswa kudhibitiwa na mamlaka basi itakuwa tayari inaweza kudhibitiwa kwa taratibu zote zilizowekwa za kisheria na kikanuni.
Kwa haya ambayo Bwana Mdungi kule ameweza kuyazungumza, unafikiri ili tufike hapo ambako tulipozungumza, support kubwa tunahitaji kutoka wapi?
Ndio.
Yaani tunahitaji support kutoka wapi? Kwa wananchi ama kwa hayo mashirika ambayo yameyataja nyinyi ambayo mnafanya nayo kazi?
Asante kwa swali zuri. Kwa kweli mashirikiano tunahitaji kutoka pande kuu tatu, na hizo ndo ambazo zimezungukwa muda wote na mtu ambaye anaitwa mdhibiti. Sisi kama wadhibiti muda wote tunakuwa tumezungukwa na tunaangaliwa na serikali, kwa sababu kwenye serikali kuna sera ambazo tunatakiwa tuzitekeleze, kuna miongozo, lakini halikadhalika kuna ilani ambayo imeiweka ile serikali madarakani. Kwa hiyo hili pia tunatakiwa tuliangalie. Pia kwa upande mwingine kuna watoa huduma. Tumetaja ZECO, ZAWA, kuna hao wenye vituo vya mafuta, wafanya biashara wa gesi. Hawa pia nao wana maslahi yao, wanafanya biashara, kwa pia tuangalie mpaka faida zao, wanawezaje kujiendesha. Halikadhalika kuna mwananchi wa chini, huyu pia tunatakiwa tumwangalie, na kiukweli hatutakiwi kupendelea, lakini kiukweli jicho letu huwa tunalielekeza zaidi kwa huyu mwananchi wa chini. Kiasi kwamba tunafikiria mpaka tutakapoingia labda kwenye maji na umeme, hata kwenye tunaangalia kwa jicho pevu, maana yake huyu mwananchi wa chini tumeshamsogezea umeme, tumeshamtilia mpaka nyumbani kwake, ataangaliwa angaliwaje ili hayo maji kuhusu gharama na vyote tutaenda kuviangalia zaidi. Kwa hiyo hawa watu wote hawa ni watu ambao kwa kweli tunahitaji ushirikiano wao kwa asilimia kubwa. Lakini kwa mfano labda nitolee kwenye swala la umeme. Swala la umeme tunahitaji sana ushirikiano kutoka kwa mfano wa serikali, kwa sababu moja ya majukumu yetu ni kuhamasisha uwekezaji. Katika hii kudhibiti tunatakiwa kuhamasisha uwekezaji kwenye maeneo yote haya. Kwa hiyo hata umeme tunatakiwa kuhamasisha uwekezaji. Mwekezaji anaweza kuja akasema mimi nitaanzisha umeme wa jua, au mimi nitaanzisha umeme labda wa upepo ama mawimbi ya bahari. Kwa hiyo tunatakiwa tuhamasishe ili mwisho wa siku huduma ya umeme iwafikie walengwa wote na tuwe tuna umeme wa kutosha. Halikadhalika kwenye maji, maeneo ambayo labda ZAWA kwa sasa hawajafika, tunao uwezo wa kumkaribisha mwekezaji, ikiwa ni mwekezaji wa ndani au wa nje, akafanya huduma kama anayofanya ZAWA, tukampa na sisi leseni, tukawa tunamsimamia, tukaweka na gharama yake ya wananchi kuchangia, vitu kama hivyo vyote tunatakiwa sisi kuvisimamia, kwa sababu mwisho wa siku huduma inatakiwa iwafikie wananchi. Halikadhalika kwenye swala la gesi, kadri tutakapopata wawekezaji wengi kwenye gesi, tunaamini itachochea hii biashara na kupunguza gharama. Na tunapozungumza support pia, mfano kwa wananchi, hivi karibuni tutafanya zoezi la kupita hasa katika hawa wauzaji wadogo wadogo, kuwapa elimu kwenye maeneo yao. Kwa hiyo wananchi pia tutakuwa tunajaribu kusikiliza nao mawazo yao kwenye eneo hilo ambalo wewe unapata huduma, unahisi kitu gani kiboreshwe, kiimarishwe au kwenye hizi huduma. Na ndio maana kitaaluma, kielimu pia tumejiweka na tumejipambanua. Tuna akaunti zetu kwenye mitandao ya kijamii ambayo tunaangalia maoni kwenye vipindi kama hivi vya moja kwa moja ambao wananchi pia wanakuwa wanaweza kutufikia. Hata ofisini kwetu tuna watu wa huduma kwa wateja ambao tunasikiliza maoni. Kwa hiyo tunahitaji kwa kweli support kutoka maeneo yote hayo matatu.
Kwa hayo sasa ambayo tumeyazungumza, kwa sababu kuna swali nilikuwa nataka nikuulize jinsi ya kuwafikia hao wananchi, lakini umesha nijibu katika maelezo yako hapo kwamba kuna mkakati ambao mmeandaa kwamba mtatoka sasa kwenda kuwafuata ili muweze kuzungumza nao.
Tutakuwa tunakwenda.
Kuna jambo lingine ambalo pia mimi ningependa pia tulifahamu pia kwa faida ya mtazamaji ambaye tazama Kumepambazuka kwa sasa hivi, ni kwamba kwa mfano tumezungumzia gesi.
si ndio?
Ndio.
Na gesi ambayo mmezungumzia hapa ni hii ambayo tuko nayo sasa hivi majumbani.
Ndio.
Kuna kuwaga kuna figisu figisu kwenye gesi, kuna kuwaga hakuna ile bei maalum, kila mtu amekuwa anajiuzia bei ya kwake yeye mwenyewe, anayojua ni kitu ambacho kipo na mpaka kesho kipo.
Mm. Mm.
Ehe, na pia kwenye matumizi sijajua kama ni ZURA pia mnaweza mkaa ndo mnahusika kutoa pia maelekezo jinsi ya, kwa sababu imekuwa ni kitu ambacho mara nyingi tumekuwa mtungi umelipuka sijui nini na nini na nini hivyo, kwa sababu naamini ni kwenye udhibiti pia inawezekana.
Mm.
Kwenye hili nyinyi pia huwa mnahusika kwenye kutoa elimu na pia kudhibiti hizi bei, ambazo sababu kila mtu amekuwa sasa anajiuzia bei ambayo anaitaka yeye mwenyewe.
Mm.
La tatu imekuwa ni sahihi kwa jinsi ambavyo tulivyo kwa sasa hivi, kwa sababu tumeona hapa pana mtungi wa gesi, biashara ya mitungi ya gesi, pembeni kuna duka la kuuza makwaru, huku kuna huyu anakaanga chipsi, mwenye gesi yuko katikati. Pengine kwa hili mmoja wenu yoyote hapa anaweza akatuzungumzia pia kwa namna moja nyingine, mkiwa kama wadhibiti wa haya mambo.
Mm. Ndio.
Sawa.
Mimi nitaanza upande wa elimu huku alafu mwenzangu atazungumzia kitaalamu zaidi kwa sababu yeye ni mtaalamu.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mfano mimi nitazungumzia hili swala la gharama, wananchi labda wataliangaliaje au wategemee nini. Kiukweli ZURA hasa mamlaka yetu sisi ni kudhibiti kiuchumi na kiufundi. Yaani tunapozungumzia udhibiti tunaangalia zaidi maeneo mawili. Tunapozungumzia ufundi tunaangalia pia maeneo mengine tena madogo mawili. Tunaangalia ubora wa ile huduma pamoja na kiwango. Kwa mfano umeme, tunatakiwa umeme huo unaopata usiwe mdogo, lakini pia kiwango, je, umewafikia wananchi wengi, vitu kama hivyo. Maji unayapata kwa kiwango kinachotakiwa, je, yana ubora kwa matumizi ya binadamu? Kwa hiyo haya yote tunayaangalia kwenye swala la ufundi. Lakini kwenye swala la uchumi pia tunaangalia gharama. Sawa, huduma unaipata nzuri na ni salama kwako. Je, unaipata kwa gharama inayostahili au ni gharama iko juu? Lakini hii gharama pia tunaangalia kwako wewe unaletewa huduma, tunaangalia kwa yule anayetoa huduma, tunaangalia na kwa serikali kwa sababu pia kuna kodi pale. Kwa hiyo wote tunaangalia, alafu ndio maana unaona ZURA inapanga bei kwa sababu tunaangalia swala la gharama au swala la uchumi. Kwa hiyo mwananchi ategemee kuwa katika huduma hizi zote tutaangalia pia swala la bei, kama ambavyo tunatoa kwenye mafuta, na hivi karibuni tumetoa gharama za kuunga umeme, tutakuja kutoa gharama zote, lakini masuala mengine yanahitaji utaalamu, lakini pia tuyaangalie kwa kina. Kwa sababu kwa mfano swala la gesi ndio sasa hivi tunakwenda nalo, kwa hiyo tunategemea hivi karibuni sababu linafanana na mafuta, jinsi ya uingizaji wake, gharama zake na nini, lakini kwa vile ni field mpya inabidi pia tunahitaji kufanya utafiti kidogo, tusije tukasema bei hii tukambana mwananchi au tukampendelea mtoa huduma.
Mwananchi.
Lakini na nyingine pia tutafanya hivyo hivyo kwenye maji na umeme, kote nadhani tutafika muda sahihi.
Baraka alisema kiutaalamu amekuachia wewe.
Swala la kuweka hapa na hapa na nini.
Ehe.
Labda nianze kwenye ile swala la kutoa alivyolizungumzia Mbaraka hapa, elimu. Kwanza ni wajibu wetu sisi kutoa hiyo elimu kwa wananchi
Okay.
Sawa sawa.
na wadau wengine wote ambao wanahusika na matumizi ya hiyo gesi ya matumizi ya majumbani. Lakini suala la kwamba ile umesikia si mtungi umeripuka na nini, of course yote yapo kwenye utaratibu wetu wa mamlaka, kwa sababu namna ya matumizi ya gesi, ubebaji wake na kila kitu, sisi ndio ambao tunatakiwa tuielekeze jamii pamoja na wale ambao wanatoa zile huduma, sio mamlaka peke yake tu. Hata wale ambao wanatoa huduma wanatakiwa waelekeze wale ambao watumiaji wa huduma namna kutumia ile huduma husika. Kwa sasa hivi unaweza ukakuta mtu amebeba mtungi, amelekea sijui kwenye bodaboda, akaweka anapotaka yeye na nini, wakati kila kitu kina utaratibu wake wa kubeba. Kwa hiyo hilo kama ulivyosema ni jukumu la mamlaka, lakini kwa kushirikiana na wale watoa huduma, nao wana nafasi ya kuwapa taarifa wale watumiaji wa huduma, kwa sababu mamlaka haipo kila sehemu, lakini mtoa huduma yeye yupo kila sehemu. Kwa hiyo yeye ana nafasi kubwa zaidi kuliko mamlaka. Lakini kwenye suala la kuchanganya biashara ya gesi na nini, sasa hivi ni utaratibu ambao unauona, kwa sababu kama ambao tumezungumza kwamba hii sekta tulikuwa hatujaanza kuidhibiti rasmi. Na kwenye swala la kudhibiti hatuwezi kwenda moja kwa moja kwanza kwa yule mtumiaji wa chini. Tunaanza kwanza na yule anoingiza ile gesi yenyewe. Tukitoka pale tunakuja kwa yule ambaye anasambaza kwa jumla. Tukitoka kwa ambaye anasambaza kwa jumla, sasa tunakuja kwa nani? Kwa ambaye anauza kwa rejareja kwa wananchi. Kisha ndo tunamfikia mwananchi moja kwa moja. Kwa utaratibu wa sasa hivi kama tulivyozungumza mwanzo, tumeshawatambua waingizaji, wasambazaji. Sasa wale wasambazaji wao wanakuwa na wateja wao, wanawatambua kwamba mimi namuuzia fulani fulani na Fulani. Kwa hiyo hata ule utaratibu wa kusambaza ile elimu, yani wanasema ile flow ya information ile inakuwa ni rahisi ukitoka huku juu kuja chini. Kwa hiyo ule uuzaji wa gesi kwenye mitaa yetu una taratibu zake, na ndio maana utawakuta wengine ambao wameshaanza kuelewa taratibu wameweka cages zile kama machuma hivi na nini, ambao pia anatakiwa kuwe na separation, labda kila kampuni iwe na sehemu yake, vitu kama hivyo. Sasa wengine bado unakuta kwamba wanaweka tu labda kauchukua kaweka popote pale, kaweka ovyo. Lakini kama tulivyosema kwamba hivi vitu vinahitaji kwenda taratibu, kwa tunaanza kutoka huku juu, baadaye tutashuka mpaka chini kadri muda unavyokwenda. Lakini kila kitu kina utaratibu wake. Kwa kuna vitu ambavyo vinafanyika mitaani kwetu kwenye uuzaji wa gesi ni sahihi, lakini kuna vitu vingine sio sahihi.
Sahihi.
Kwa hiyo hivyo ndani ya muda mfupi mtaanza kuona mamlaka namna inavyofanya marekebisho kidogo kidogo, kama ambavyo tumeona kwenye sekta nyingine kama ya mafuta.
Mimi nashukuru pia asubuhi hii ya leo kuwa mmoja kati ya wananchi ya kuweza kufahamu mikakati ya ZURA kwa mwaka huu wa 2020 na changamoto ambazo tulikuwa tumekutana nazo kwa mwaka ambao ulikuwa umepita. Muda sio rafiki tena, niwape dakika moja moja tu, liko kama liko la kumalizia kwa wananchi, basi nafasi ni ya kwenu.
Asante. Mimi labda niwahamasishe tu wananchi wafahamu kuwa hii taasisi ZURA ni ya wao, manake hii ni taasisi ya umma. Kwa hiyo umma ni wananchi. Kwa hiyo wasisite kututafuta kwenye ofisi zetu wanapokuwa na swala lolote au changamoto, lakini pia tuna namba yetu ya bure. Mwananchi anapokuwa na changamoto yoyote atupigie simu tu 0774 87 12 12. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii kote huko Facebook, Instagram, Twitter, akiandika ZURA atapata taarifa zetu, pia atatutumia mawazo yake na changamoto zinazomkuta ili sisi tuweze kumhudumia. Tupo kwa ajili ya wananchi.
Haya, sawa. Bwana Mduki, cha kumalizia.
Mecha kumalizia bwana, pamoja na kwamba ni mdhibiti, lakini kama tulivyozungumza tunaangalia maeneo yote, kuna serikali, kuna mtoa huduma, kuna na mwananchi. Lakini pia naomba tuombe wananchi kwamba kiutaratibu tunapopata changamoto, pamoja na kwamba mamlaka ipo, lakini anatakiwa kwanza aanze kwa mtoa huduma husika, kwa sababu unapokuja mamlaka moja kwa moja bila kwenda kwa mtoa huduma unakuwa kama umekuja kumchongea. Kwa hiyo unaanza kwa mtoa huduma husika. Kama jambo lako au tatizo lako halijatatuliwa na mtoa huduma, basi unakaribishwa ufike mamlaka kwa ajili ya kuleta, inakuwa ni lalamiko sasa, kwa sababu hujafanyiwa vile ambavyo ulikuwa unahitaji. Kwa hiyo unaleta lalamiko lako mamlaka, na sisi mamlaka tutalichukua kwa taratibu ambazo zimewekwa ili kuweza kupata huduma husika.
Haya, bila shaka mtazamaji, huu ni mwanzo mpya, ndo kwanza Januari tumeanza, tumefahamu vizuri tu, ndio maana mwanzo nataka wote kwa pamoja tufahamu kwanza shughuli ambazo zinazofanywa na ZURA, na leo pia tumezifahamu changamoto zao pia tumezisikia hapa. Bila shaka wewe ambaye unafanya nao kazi kwa pamoja, kazi zako unashirikiana na wao ZURA, bila shaka utakuwa wewe ni mmoja wa kuweza kuwasaidia au kuweza kuziondoa changamoto ambazo walikutana nazo kwa mwaka ambao ulikuwa umepita. Mafanikio yao ni mafanikio ya kwetu sisi sote, kwa sababu vitu ambavyo wao wanavyovidhibiti ndio vitu ambavyo kwa asilimia kubwa ndiyo maisha yetu ya kila siku, hatuwezi kuviepuka hivyo vitu ambavyo walivyovitaja. Kwa na mikakati yao, basi sisi ndio ambao watu wa kuwapa support, na watakapokuja mtaani tusiwe waoga wa kuweza kuzungumza changamoto ambazo zinazotukabili katika sehemu ambazo wao wanadhibiti. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa na sisi katika Kumepambazuka. Bila shaka lolote jipya ambalo utakalokutana nalo mtaani, kama litahitaji ufafanuzi, basi wametaja namba zao hapo za simu, utawasiliana nao. Pia kuna mitandao yao ya kijamii, unaweza ukaenda kutoa maoni yako pale. Kama itakuwa ni gumu zaidi, sisi waandishi wa habari pia tupo, tutawaita kama hivi, tutakuja tutazungumza kwa pamoja, ili mradi kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na kasi hii ya serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mimi naitwa Naima Zuberi, nilikuwa na mwenzangu hapa Hilale Omar kwa niaba ya madirekta wetu Juma Kado pamoja na Bisiwa. Nikutakie tu asubuhi njema, pia utazamaji mwema yale ambao yanaendelea kutoka hapa Zanzibar Cable Television.